Mama.
Nani mama yako?
Mama.
Nani mama yako wewe? Sina mtoto kama wewe. Sina mtoto kama wewe. Sina mtoto kama wewe. Unafuata nini?
Nipo kwa mume wangu.
Nani mume wako? Hivi wewe unafikiri mwanangu Nyamisi anaweza kuwa na mwanamke kama wewe? Wewe ndio mwanamke wa Nyamisi wewe. Eh? Mwanamke mbaya, mwanamke mchafu, mwanamke hujui kuvaa. Hivi nakupata wapi? Eh?
Mama, mwanao ananipenda.
Mwanangu mimi akupende wewe. Yaani mwanangu mimi nilomzaa mimi akupende wewe. Eh? Eh?
Mama, mbona una huruma?
Eh, huruma ya nini?
Mama, unaninyanyasa mimi na ujauzito.
Yaani unabebwa bebwa tu unaletwa na wewe umekaa. Ushawahi kumwambia kote kwao?
Huu ni mjukuu wako mama.
Mjukuu wangu mimi. Unavyoona wewe unafanana kuwa mkwe wangu mimi. Unafanana? Eh?
Mbona mwanao ananipenda mama, kwa nini unaninyanyasa?
Nyanyasa nani?
Ulichobeba mtumboni ni mjukuu wako mama.
Una uhakika mtoto wa mwanangu? Una uhakika mwanamke mbaya sana wewe.
Mama, mimi ni mkamwana wako.
Wewe hapo.
Haijalishi unadanganyika na mambo, unanisema sana huku kitaani kote huku. Unanizalilisha.
Sitaki kukusema wewe. Nataka nini kwako? Kuna kitu utanizidi mimi wewe. Hadi nianze kukusema. Nikuulize. Hivi sijaona wanawake ambao wanafaa kuongelewa. Nikae nikuongelee wewe. Eh?
Mama, unanizalilisha.
Una nini? Hadi nianze kukusema mwanamke mbaya wewe. Mbaya mbaya mbaya, si mwanangu hatari. Na usikute mimba sio ya mwanangu. Yaani umempa tu, si ndio?
Mama, kumbuka huyu kilichokuwa tumboni.
Wewe kimefanya nini kimoja tumboni? Ni cha kwako, ni zawadi.
Ni mjukuu.
Hebu niache mimi hapa. Hem, sogea. Nenda huko.
Baba huyo.
Mambo.
Poa.
Mzima. Uko poa?
Poa.
Nimechoka, nimechoka.
Pole na kazi.
Hebu niwekee kwanza chaji simu yangu. Yaani nimetibuka hatari.
Kwa nini? Wamekutibua kazini?
Sawa kazini.
Hapa mbovu.
Chaji mbovu? Basi achana, nitaenda kuchaji kwa mshikaji hapo nyuma. Au nitanunua chaji nyingine. Umepika leo?
Mimi sijisikii kupika, nimechoka.
Kwa nini? Umechoka? Umechoka kisa nini?
Mama kaja hapa kanitibua. Yaani mama anipendi. Akaja akanitukana, ananiambia mimi sijui nimewatilia mikosi. Mara sijui unipendi. Yaani tusi la mwisho limeniumiza sana mume wangu.
Tusi gani?
Ananiita mama ananiita mimi mchawi.
Mchawi?
Ndio.
Kakuita wewe mchawi?
Ndio.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwanamke. Hayo yote aliongea mama yako sahihi. Ndio?
Yako sahihi.
Yako sahihi ndio.
Mume wangu.
Mume wako mama kabisa atoke huko kote aje kukuita wewe mchawi.
Kama unavyomjua mama, mama haishi maneno kuongea. Ananisema sana mama, ananichukia sana.
Subiri nikwambie. Nilikuwa naisubiri hii siku itokee. Unaweza kujibishana mama wewe?
Sijamjibu mama vibaya.
Ungemjibu.
Mume wangu
Alivyokuambia mchawi ulimjibu vipi?
hata ungekuwa ni wewe mama, mume wangu.
Mimi sio mumeo, kwanza mume wangu futa. Futa kabisa mume wangu, mimi sitaki habari ya mume wangu. Mimi sio mumeo. Wewe unaweza kutembea na mimi kwanza? Eh?
Kwani nimekosea nini mume wangu?
Kwanza hiyo mimba hiyo, hiyo mimba hiyo, hiyo mimba hiyo sio ya kwangu mimi.
Sio ya kwako, ni ya kwako.
Sio ya kwangu. Ya kwangu.
Ndio.
Mimi Mnyamisi mimi nikuweka wewe mimba?
Ndio. Ya kwako hii mimba. Kwani Nyamisi umeingilia na pepo gani mume wangu? Hebu naomba unisikilize mume wangu, nimekukosea nini?
Hebu niache kwanza. Niache. Niache kwanza. Usije ukanipandisha mdudu. Kaa pale kwanza. Kaa pale. Nimekuambia hivi. Kuanzia leo wewe na mimi basi. Sijui unanielewa? Wewe na mimi basi.
Mama aliyokuambia mchawi, wewe mchawi kweli. Hivi ukiangalia unaweza kutembea na mimi? Wewe umeniloga mimi wewe. Hii mimba kwanza sio ya kwangu. Mimi sio mumeo, sijafunga ndoa na wewe. Kwanza ningekuwa na uwezo, hili tumbo ningelikamata, nikaingia ndani, nikalipekecha pekecha, nikalipekechua. Sasa kujikwenda, nichukue begi ni. Wewe nikuoneshe sasa.
Mume wangu naenda wapi na hili tumbo?
Kuja, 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 kuja.
Naenda wapi?
Ondoka, ondoka. Nimekwambia ondoka. Sasa nataka mimi nipandishe mashetani. Ule mkanda wangu uko wapi? Lile. Nimekwambia ondoke. Kabla sijakuumiza.
Mume wangu naenda wapi mimi?
Utanitia kesi serikalini wewe.
Naona huruma mimi.
Ondoka. Kazi chikicha. Toka, toka. Toka, toka. Wewe utanisababishia mimi kesi wewe. Dawa zako hizo hapo. Bado, bado, bado. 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 Kina hapo. Kwanza. Nimekwambia ondoke sawa? Vitu vyako hivi hapa nimekugea. Hapa usirudi. Hapa ni kama polisi. Nitakuua. Sawa sawa.
Siondoki.
Naomba usirudi hapa. Naingia ndani. Nikirudi hapa upo. Na kumaliza. Haki ya Mungu.
Naenda wapi mume wangu? Kwani unaninyanyasa mume wangu? Jua mimi sina wazazi, naenda wapi?
Naingia ndani.
Tumbo
Nikirudi nikikukuta hapa nje.
kumbuka mimi sina wazazi mume wangu, naenda wapi mimi? Mama yangu angekuwepo hapa duniani, asingeteseka hivi. Naenda wapi mimi? Mimba ya miezi 8. Naenda wapi mama? Na umeshafariki miaka mingi mama yangu. Naenda wapi mimi? Mungu wangu mimi. Dunia imenielemea. Babangu ungekuwepo, mwana unateseka, mtoto wenu ananyanyasika. Mungu wangu, naenda wapi mimi? Sijui naenda wapi mimi, na muda wa kujifungua ndo sasa umewadia. Nitajifungulia wapi mwanangu? Wazazi wangu walishafariki kitambo sana, sina hata pa kwenda. Mwanangu, ni wapi nitakuzalia mwanangu? Natamani nipate hata pagala tu, lakini siwezi kuliona. Sina, nitaenda wapi? E Mungu, naomba unipe uvumilivu, naomba unipe na ujasiri. Naumia mpaka mvua inanyeshea mimi mwenyewe. Mateso gani haya? Jua la kwangu, mvua ya kwangu.
Dawa.
Ya Mungu nisaidie mimi.
Sasa hizi. Sasa nitakupigia.
Salama.
Sister gani?
Salama.
Safi, mambo vipi? Vipi sister, uko poa?
Kweli nimevurugwa kakaangu.
Shida nini?
Yaani ni historia ndefu sana. Hapa nilipo mimi nimefukuzwa na mume wangu.
Pole sana dada yangu. Ni vyema kuondoka mzigo wangu wako tena nyumbani, sawa? Tutapata Nielezee vizuri, sawa?
Shukuru sana kaka.
Usijali, usijali. Kwa wema tu, sawa? Acha mkono. Pole. Taratibu. Angalia kule. Kidogo dondoka. Taratibu. Karibu sana dada tena. Mama Kija. Mzigo wako nitaweka hapa. Baadaye nitakujibu. Njoo, karibu sana. Taratibu, taratibu. Taratibu.
Asante.
Hebu niambie dadangu. Maana nimekukuta kwenye hali ya sitofahamu huko barabarani, umekaa. Hebu nielezee nini kilichokupata mpaka kwa kwenye hali kama hiyo?
Yaani kakaangu, hapo nyuma nilikuwa nimepata mpenzi wangu.
Ndio.
Alikuwa ananipenda sana.
Makida. Mimi wewe ndio bonge na wewe.
Kimbia wewe. Ah, mimi nakushinda. Wewe tuanze.
Tuanze. Twende. Utu wa kweli.
Wewe tafuta. Kwa tunapendana, lakini baada ya muda kubeba kuwa na ujauzito, mwanaume alianza kubadilika.
Nimekuambia uondoke nyumbani kwangu. Mimi sio mumeo, sijafunga ndoa na wewe. Kwanza ningekuwa na uwezo, hili tumbo ningelikamata, nikaingia ndani, nikalipekecha pekecha, nikalipekechua. Sasa kujigoja, nichukue begi ni nikuoneshe sasa.
Mume wangu anaenda wapi na ili tu?
Kuja, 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 kuja. Ondoka, ondoka. Nimekwambia ondoka. Sasa nataka mimi nipandishe mashetani. Ule mkanda wangu uko wapi? Lile. Nimekwambia ondoke. Toka nisije kukuumiza.
Mume wangu naenda wapi mimi?
Utanitia kesi serikalini wewe.
Naona huruma mimi.
Ondoka. Kazi chikicha. Toka, toka. Toka, toka.
Je, vipi kuhusiana na mwanaume, mlikuwa mnaishi naye nyumba moja au ulikuwa vipi? Hebu nielezee.
Yaani hata mkikaa mnaongea labda unamsimulia mambo ya mama yake, ni mtu ambaye anamsupport sana mama yake. Wanadiriki kuniita mimi mchawi. Akaniambia mimi anatamani hata amuue mtu akamnyafue. Yaani kaka, nakwambia saizi ni mtu ambaye ameoa mwanamke mwingine anaishi naye.
Pole sana.
Ndio maana umenikuta mimi naishi niko kwenye mazingira mabaya kama yale.
Sasa nikwambie kitu, usilie. Na je, vipi hapa mjini unaishi, una ndugu yote hapa mjini au?
Nilikuwa na mamangu mdogo, lakini mamangu amefariki.
Pole sana.
Kakaangu,
Usilie.
naomba unisaidie mimi.
Acha, kaa, kaa, kaa.
Hapana kakaangu.
Hapana, hapana. Hapana, kaa. Nakusaidia, nakusaidia. Kaa, kaa. Kaa. Sawa, labda nikuahidi kitu kimoja sister. Mimi nitakusaidia. Usilie. Nakuomba usilie, calm down. Sawa? Nisikilize mimi, usilie, sawa? Tumeelewana? Mimi nitakusaidia mpaka utakapoweza kujifungua mtoto wako salama, sawa? Tumeelewana?
Nashukuru
Na kesho asubuhi nitakuripoti kwa mjumbe ili nikamuelezee juu ya swala hili, then tuendelee kuishi pamoja katika nyumba hii, sawa? Tumeelewana? Ondoa shaka kuhusu hilo, nitakusaidia, nimeshakwambia nitakusaidia.
kakaangu.
Usipige magoti. Usipige magoti. Kaa.
Kama nilivyokuambia, mimi nakupenda sana. Wewe sijakutamani, nataka uwe mke wangu.
Sio kwamba sikupendi. Tatizo wewe una mwanamke nyumbani na unaishi naye kabisa. Kwa hiyo mimi sitaki kuingilia mapenzi yenu.
Hilo sio tatizo kwangu, kwa sababu huyo mwanamke Ya wewe, mimi tayari nimeshamfukuza muda mrefu sana. Kitambo mno. Kwa nini nimemfukuza? Ni kweli kabisa. Kwa nini nimemfukuza? Kwa sababu nahitaji wewe ndio uchukue nafasi yake pale. Wewe ndio wewe mama mjengo. Wewe mama wa familia. Sawa sawa. Nimeshamuondoa kabisa, tena sitaki hata unitajie tajie. Yaani usinitajie kabisa mwanamke yule. Nataka mimi na wewe sasa tuongee tu mambo yetu ya ndoa.
Sasa baby, kama huyo umemtimua mimi nani? Huwezi kumtimua kweli?
Nimemuondoa kwa sababu ya visa vyake. Mimi sikuwahi kumpenda, aliniroga. Aliniroga yule mwanamke. Kwa sababu mimi na yeye hatuna hata hatuendani kabisa. Sina hadhi naye wala yeye hana hadhi na mimi. Wewe hadhi yangu, wewe rafiki yangu mimi. Nakupenda sana. Wewe ndio unaendana na mimi. Hebu angalia jinsi tulivyo. Tunafanana mimi na wewe. Nataka nikuoe mzalie watoto wazuri. Eti anasikilizia mimi habari za nini? Mimi sijawahi kuzaa na yeye, yule ni mchawi tu.
Mimi nilishangaa. Sababu mimi na wewe tulikuwa tunapendana hapo zamani, hapo muda vizuri.
Ndio.
Sijui ni nini ilitokea ghafla tu nikashangaa ameniacha tu na wewe.
Basi ni wakati sahihi mimi na wewe nataka nikupeleke nyumbani kwa mama akakuone. Kwanza amekumisi sana sana, na nimeshamwambia tupo hapa mjini, na nitampigia simu nimwambie kwamba tunaenda, au tusimwambie, tumfanyie surprise. Nahitaji nikununulie pete ya milioni 200 kwa ajili ya uchumba tu. Hii inaonyesha jinsi gani nimevutiwa na wewe. Kutoka ukubwa wa moyo wangu kabisa. Nikununulie pete yenye thamani kubwa sana. Sawa baby? Tunaelewa vizuri eh? Nakupenda sana baby. I love you so much.
Shida nini? Ngoja nikombe msaada. Tulia msaada.
Hivi naona mimi.
Wizo changamka chapu basi. Changamka chapu. Shika.
Nauma. Nauma. Nauma mimi.
Mshike huko basi mwanangu. Maisha ni gani kama vipi? Maji nimepaka.
Vero, nikutengeneze nini mwanangu leo? Ah, juisi ya passion. Ah, mwanangu sijali, ngoja baba aje.
Oh, Vero. Mwanangu.
Ah, mkie baba.
Ah, mwanangu huyu ana salamu kama za kwenu Mbeya.
Si unajua tena.
Mambo. Uko poa? Umeshindaje? Poa tu. Unataka nini? Pipi.
Mwanangu anapenda pipi.
Usipende kumpa pipi, utamwozesha meno.
Sasa anakuwa ananisumbua.
Ah, pipi hazifai, sio nzuri. Hebu goshina kwanza mbebe kwanza, mzito kama nini? Ah, mwanao huyo. Vero. Umekunywa juisi leo? Mama hajakutengenezea? Vero mwanangu, unataka juisi gani? We, juisi ya passion. Ngoja mama akuandalie. Haya mwanangu.
Ah, simama hapo mwanangu.
Nenda na mama akakupe pipi eh? Na juisi eh?
Wa, blaza.
Vipi ndugu yangu?
Ah.
Za masiku.
Bwana Brown, mambo vipi?
Ah, safi kwema.
Kama kawa.
Ah, mbona naona kama vile wewe una mawazo, shida nini ndugu yangu tunapitana? Why?
Nisamehe ndugu yangu.
Mm.
Nilikuwa nasikia wewe hoya lakini kwa sielewi, yani kuna mtu hapa yuko anampigia anachanganya na mzigo wangu.
Mm. Mm.
Vipi lako?
Ah, safi kabisa.
Ujambo?
Harakati.
Habari za siku?
Ah, ni safi kabisa.
Uko fresh?
Mm.
Naona mzee unazidi kunona tu. Ndugu yako naisha unazidi kunona vipi?
Amna nilikuwa zangu mbele huko, si unajua?
Tupeni michongo bwana.
Bwana, mimi taarifa zako nimezipata ndugu yangu. Wakati niko zangu huko mbele huko kuna washikaji walinipigia wakaniambia ndugu yako yule pale kamfukuza shemeji yako. Alafu kipindi kigumu, yani umemfukuza kipindi ambacho ni kigumu. Yaani shemeji yule umemfukuza kipindi ambacho ana mimba ya kujifungua sasa.
Ndugu yangu bwana ni kweli.
Mm.
Bora tu nikwambie ukweli. Unajua ni ndugu yangu.
Ndio.
Mimi tu nikwambie ukweli.
Mm.
Kweli mimi na shemeji yako tulikwazana. So tulikwazana, tuliachana.
Mm.
Sawa sawa kabisa. Kila mmoja alijua. Tena ugomvi mkubwa mtaa mzima unajua.
Mm. Mm.
Na mwaka wa unaenda wa 4 sasa. Sijaonana naye mimi. Baada ya kuachana naye mpaka leo. Na ni kitu ambacho mimi sasa hivi kinanitesa kweli. Unajua kati ya mtu ambaye namuota sana kwenye ndoto zangu ni yeye. Yaani na mwaka wa 4 huwezi amini pia. Nikupe siri ndugu yangu. Mimi tangu niachane naye yule mwanamke nimepata mwingine.
Mm.
Lakini yule mwingine hazai.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Kwanza kusema hazai, mimi sina matatizo kwa sababu shemeji yako namwacha, nilimwacha na mimba. Na mimba iko ya kwangu kweli, sema tu kuna mambo fulani hivi hata mwenyewe najilaumu yani.
Sasa kitu ambacho ukijui wewe, yaani kitendo ulichokifanya ile ni kama laana, kwa sababu haiwezekani mwanamke kipindi kama kile ni kipindi ambacho ni cha mwisho. Umeishi naye vyote wakati ni mjamzito, kabla hajakuwa mjamzito, kipindi cha mwisho wewe unakuja unamfukuza. Yaani hata kwenye sura, kwenye jamii tu ya kawaida ile swala ilikuwa ni swala. Ndio maana mimi taarifa zako nipo kule, lakini nikazipata. Kwa sababu haiwezekani, na ile ni laana sasa ambayo ndio inakumeng'enya wewe sasa hivi.
Ya ni kweli nimekosea sana, nimekosea sana.
Taarifa ambazo nimepata kwamba yule binti hapa mazingira ana wazazi, ukamtelekeza, ukamfukuza. Je, unajua historia yake, anaishi vipi sasa hivi?
Mimi hata sijui. Yaani sijui kabisa kusema kweli. Oa, nakupigia mwanangu sasa hivi. Ndio niko njiani nakuja mwanangu. Poa poa. Umesikia bwana Brown?
Mm.
Nikuelekeze kitu kimoja.
Mm.
Mimi yule shemeji yako hata kama nitagundua kwamba kuna sehemu anaishi.
Mm. Sasa bro, umesikia? Mimi nitakuelekeza kwa shemeji anapoishi.
Shemeji yako huyu mke wangu mimi
Shemeji yangu anapoishi. Na sasa hivi ana mtoto mkubwa tu.
ana mtoto?
Ana mtoto mkubwa tu wa kike.
Acha bwana, unajua unanitania.
Amefanana sana na wewe. Mimi nitakupeleka. Wewe mimi nitakupeleka, usiwaze wala.
Twende basi sasa hivi.
Wewe usijali, wewe nenda kwanza kwenye mambo yako.
Nipeleke sasa hivi.
Wewe nitakupeleka, usiwaze. Ngoja kwanza mimi niende kwanza nyumbani kwanza nikatulie kidogo nichange, afu kesho mimi nitakupeleka. Wewe usiwaze. Umesikia bro?
Sasa sikia nikwambie basi.
Mm.
Wewe niachie namba zako. Niachie namba zako afu nitakucheki.
Ah, namba. Kwanza nikuandikie.
Leo leo tunaenda lini? Baadaye au?
Kesho, kwa sababu sasa hivi naenda hapa nyumbani nimechoka kinoma. Ngoja nikuandikie kwanza namba hizi.
Ndugu yangu, yani ungefanya mambo leo leo yani yangeisha mwanangu. Huyu shemeji yako huyu hapa unamjua wewe.
Hii namba yangu hapo utanicheki. Hivyo yani wewe bado haina noma, poa.
Nakubipu sasa hivi hapo. Nakubipu.
Poa poa sana.
Oa, huu mtaa una pisi mwanangu. Hapo juu kati hapo. Sio poa, watoto wakali. Kuna hiyo club moja ndo usiseme. Kinoma yani hapo wamejazana. Oa. Vipi mwanangu?
Sorry mwanangu, unajua nini? Kuna mchizi fulani hivi mimi namsikilizia. Jamaa anaenda kunisovia masuala yangu ya kifamilia, si unajua?
Ah, kweli mwanangu. Kama vipi mwanangu, nendeni mkalimalize hilo nini? Kwa sababu unanikata kinyama. Yaani una vibe mwanangu, umepoa.
Da kweli mwanangu.
Ndio hivyo mwanangu.
Kuhusiana na mambo, si unajua mimi nina ndoa mwanangu.
Ah, ndio naelewa kwa ushaoa.
Na unajua kabisa na ndoa, afu kuna mke wangu ushaachana naye. Sasa kuna vitu wanaokuja akanisitie kuhusiana na mambo yangu ya ndoa. Sasa ndio maana niko mbali kichizi yani. Kanisamee bure mwanangu. Sasa mpaka sasa hivi namsikilizia mwanangu, mpaka sasa hivi hata simu zenyewe hapigi. Wakati muda mwingi mimi namsikilizia yeye.
Kwa hiyo mlikubaliana fresh nini? Yeye anaelewa.
Yani ananitakiwa nipeleke mimi. Da. Chizi mwenyewe huyo hapa, unaona? Ndo anapiga sasa hivi. Oya Brownie. Kama kawa.
Nyama, sema unazingua mdogo wangu mpaka sasa hivi hujatokea afu mimi nakusikilizia. Pale pale uliponiambia unanikuta ndo niko hapa hapa maskani kwangu. Fanya chapu mwanangu.
Ah, mwamba ndo anatokea au si?
Hapa kidogo mwanangu hapa tukaongea, unasemaje?
Au si? Ah, hapo fresh au si?
Hapa anakuja nini tu? Kuna naenda mtaa wa pili tu hapo. Tungeenda wote lakini sema mambo fulani ya kifamilia, unaelewa?
Amini nyewe inabidi mkayaseto mambo yenu yakae fresh.
Feedback zote nini nitakugawa si mwanangu.
Haina
Nitakuja kupa story zote hapa nini. Wewe kwa tumsikilizie afu tuone inakuwaje.
fresh mwanangu, sema nini?
Nini tuwafanye majambo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa na ili unyama ufanyike.
Oi.
Simu zako yani.
Au sio?
Kwa unafanya tunaondoka.
Oya, naona amekuja hapa mwanangu.
Sasa ndugu yangu wewe baadaye taongea au sio? Kama nilivyokuelekea, nilivyokuelekeza mimi napanda na mshikaji juu hivi.
Hamna noma mwanangu. Fresh yani.
Wewe baadaye tasomana.
Hamna noma mwanangu.
Nakupigia simu.
Oya mwanangu, ngoja nimpeleke jamaa juu hapa akamua.
Nyama nyama nyama.
Kuna mazingira fulani tunaenda kucheki hapa.
Sasa mwanangu mwili umechoka choka.
Ah, fresh baba.
Ngoja nimpeleke mshikaji, unajua tena.
Pamoja sana wanangu.
Sana poa.
Baridi mwanangu.
Poa poa.
Kwa hiyo
Mwambie nataka niende Mbeya. Umesema baridi?
Mbeya kuna baridi.
Mimi baridi ndio nimeizoea.
Hivi baridi la Moshi na Mbeya wapi baridi kali?
Kwa hiyo Arusha kuna baridi sio poa. Alafu nakwambia Mama Vero. Labda nikwambie kitu. Likizo mwezi wa 4 nataka niende Mbeya.
Bavelo vile vichenchede vile
Ndio umeanza. Umeanza wivu.
vinakufilisi. Punguza bwana.
So kweli.
Uhakika mimi nawaambia ni uhakika shemeji yupo. Oya, oya blaza. Mke wako yule pale. Umeona yule pale mke wako yule pale. Usi yule pale umeoni? Si yule.
Mke wangu? Mke wangu? Ha! Mke wangu ni wewe?
Nasikia sauti ya mtoto. Dada.
Abe baba.
Naongea na wewe mke wangu.
Hebu njoo. Mavero, huyu ni nani?
Mama, mama.
Abe baba.
Baby.
Dada, hebu njoo. Vipi nasikia kama mtoto analia, shida nini? Ameamka.
Hapana, bado amelala.
Lakini uji umeshamkorogea.
Tayari?
Upo kwenye chupa.
Ndio.
Basi akiamka basi mpe uji maana anataka meze dawa zake, sawa?
Aya, sawa baba.
Haya.
Mbona sielewi kinachoendelea hapa?
Uelewi nini?
Mke wangu nimekufuata wewe.
Mimi mke wako
Mavero.
Naambiwa tayari umejifungua.
Mavero, huyu ni nani?
mimi namshangaa, yaani ananishobokea shobokea tu.
Kwani mke wangu ni nani?
Wewe brother vipi? Mbona sikuelewi hii familia ya mtu mzee?
Familia?
Umevurugwa?
Familia?
Brother na kichaa?
Mke wangu huyu ni nani?
Mbuzi.
Unanipiga kibao?
Mavero.
Mimi?
Mavero, mbona sikuelewi kuna nini?
Leo? Wewe nini brother? Huyu ni mke wangu. Ni mke wangu mimi kabisa wa ndoa huyu.
Brother, mbona unaingilia familia za watu? Una shida gani?
Brother, mimi siongei na wewe. Naongea na huyu mke wangu.
Mke wako umeona na pete ya ndoa mkononi?
Sasa wewe ndio unatakiwa umwambie huyu mimi ni nani.
Wewe my brother. Acha pigo za kishamba mzee.
Kishamba vipi?
Hii ni familia yangu. Si umenielewa?
Ni familia yako vipi?
Unapokuja kama hivi mimi sikuelewi, nitakuchafua.
Eh? Mimi nimeambiwa kwamba huyu amejifungua mtoto wangu mimi.
Brother, acha bangi. Hizi bangi unazovuta mtaani, nisikilize.
Wewe mimi unifahamu?
Hizi bangi unazovuta mtaani, usilete kwenye familia za watu. Brother, utauzia jela nakwambia.
Ndio zetu jela. Nipo radhi ndio zetu jela.
Utauzia jela.
Mimi unifahamu wewe? Eh?
Nisikilize. Afu wewe kaa kimya.
Nikae kimya vipi?
Kaa kimya.
Nimekufuata wewe. Yaani mimi brother, nitoke huko kote, nizunguke kote huko, nije hapa. Eti niseme ni mke wako, nimekosa watu wote wa kuambia.
Sikiliza nikwambie, Bavelo, wewe nimekwambia kaa kimya.
Huyu ni nani?
Kaa kimya, utajua kinachoendelea mbele ni nini. Bavelo, unakumbuka siku ile umenikuta kule yale mazingira mabaya, nikiwa mimi mjamzito na yale mabegi sina pa kwenda, sielewi naelekea wapi. Aliyenitelekeza na mimba yangu ni huyu.
Sasa nini?
Mavero, Mavero, Mavero acha.
Eti brother, huyu ananifanya nini tena?
Mavero, Mavero.
Mke wangu ndio umekuwa namna hiyo, mnyama namna hiyo. Unanipiga kibao.
Alafu unanifunya funya. Mimi.
Brother, jikatae brother. Mtafute matatizo.
Brother, mimi siwezi kujikataa hapa. Hii ni familia yangu mimi. Ana mtoto wangu, mtoto wangu yuko wapi kwanza? Mtoto wangu yuko wapi?
Una mtoto unazaa.
Nyamizi, sikuhitaji kuona mbele yangu.
Mwanangu yuko wapi?
Naomba uondoke.
Unahitaji kuniona?
Naomba uondoke.
Mimi nimekufuata wewe na mwanangu.
Nimekwambia naomba uondoke.
Kuondoka.
Ondoka.
Toka.
Sina mtoto wako.
Una mtoto wangu? Mtoto ni wa nani?
Unakumbuka ulinifukuza? Unakumbuka ulinifukuza?
Mtoto ni wa nani?
Unakumbuka ulinifukuza kama mbwa?
Mtoto ni wa nani?
Sina mtoto wake.
Baba yake niko hapa. Mimi ndo baba mtoto.
Babake ni huyu.
Wewe ndio baba mtoto. Wewe ndio baba mtoto.
Na Baba Vero.
Una uhakika wewe ndio baba mtoto? Eh?
Huyu anaitwa Bavera kwa sasa.
Na huyu ndo mama Vero.
Kwa hiyo ile mimba huyu ndo alikuweka. Ndio maana nikakwambia kipindi kile kwamba huyu amekuweka mimba. Nikakwambia kipindi kile mtoto sio kwangu. Babake alikuwa ni huyu.
Pumzika.
Kwa hiyo ulikuwa unanisingizia? Ulikuwa unanisingizia? Ulikuwa unanisingizia?
Mimi si nimeachilia nuksi.
Eh?
Nuksi ulinifukuza na mama yako.
Niambie mtoto ni wa kwangu sio wa kwako?
Mtoto sio wa kwako. Naomba utoke.
Najua kabisa ni damu yangu. Naomba unisamehe. Chini Mungu. Naomba unisamehe. Mimi najua ile damu ni ya kwangu. Nimefanya makosa mengi sana kwa kukuoa. Sio mawazo yangu mimi. Mama yangu mimi ndo alinidanganya mambo mengi na majirani kibao wananidanganya, lakini unajua mimi jinsi gani niko ninavyokupenda.
Unajua mimi nimetesekaje na hicho kiumbe?
Najua mke wangu, najua umeteseka, najua umeteseka sana.
Unajua?
Jikatae tu brother.
Naomba unisamehe basi.
Naomba uondoke.
Jikatae.
Naomba unisamehe.
Brother, tata
Ondoka!
Samehe mke wangu.
Sikuhitaji, ondoka.
Mimi siwezi kuondoka. Siwezi kuondoka pasi na mtoto wangu.
brother, tunakuomba uondoke tu.
Siwezi kuondoka pasi na mtoto.
Mwanamke umenyoka.
Wewe. Wewe. Unahitaji nitumie hasira mzee.
Baba niache mimi na uchungu na mwanangu niache.
Unahitaji nitumie hasira. Nakuomba uende.
Mume wangu mzingue, ondoke, mzingue.
Mimi siondoki. Siondoki hapa. Baba nipate haki yangu. Bali na mwanangu mimi siondoki.
Huyu mpumbavu sija kakanyaga tena kwenye nyumba, sawa? Tunaelewana? Ah, kaa. Vipi amekuumiza?
Mume wangu naumia, nateseka sana.
Alafu wewe mshenzi wewe. Fungulia tambo siku nyingine mpumbavu mmoja.
Na nitarudi.
Kanyaga tena kwenye nyumba nikuonyesha advertise. Pole. Twende ndani sasa, mambo sio salama tena. Kera mmoja. Sasa. Umetumwa nini? Umetumwa nini? Umetumwa nini?
Bora. Sasa mimi kwa kile ulichokifanya sio vizuri. Haiwezekani wewe mwanamke unamfukuza kipindi ambacho ana mimba kubwa ya miezi 9 kujifungua unamfukuza. Unajua alipitia maisha gani wewe? Oa, sema nini mwanangu? Wewe kaza tu moyo mwanangu. Ulikosea kinoma, kaza tu moyo. Wewe